For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mfululizo wa mashtaka ambayo amezidi kumwandama rapper Diddy ambaye siku za hivi karibuni tayari amekwisha kushtakiwa na wanawake wawili ambao wamemhusisha kwenye matukio ambayo wamedai walifanyiwa miaka ya zamani. Na sio hivyo tu, ni wiki za hivi karibuni tuliona tukio ambalo limechukua nafasi baada ya CNN kuvujisha video ambayo hii ilikuwa recorded na CCTV cameras kwenye moja hoteli mwaka 2016. Video inamuonesha Diddy akiwa anamshambulia aliyekuwa mpenzi wake na pia msanii wake Cassie. Video ambayo iliweza kuchukua nafasi na yeye mwenyewe kuamua kujirekodi kipande cha video na kukishare kwenye ukurasa wa Instagram kuomba radhi kwa kile ambacho kilichukua nafasi. Sasa ukiachana hilo, watu wake wa karibu wameweza kuongea na New York Post na kuweka wazi kuwa rapa huyo hajafurahishwa na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Kwanza wakidai kuwa video ambayo imeweza kuachiwa hakujawa na taarifa za kujitosheleza kwa kile ambacho kilichukua nafasi. Yani ni kuna vitu ambavyo Diddy viliweza kumprovoke mpaka kuchukua maamuzi ya kumpiga Cassie, lakini video hii imekuwa edited kwani walipaswa kuonesha tukio zima kwa kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi mpaka suala lile kutokea. Na sio hivyo tu, timu yake wamesema kwamba Diddy anaamini video hiyo imeweza kuvujishwa katika nyakati hizi za sasa kwa sababu maalum, kwa sababu kama wangepaswa kubalance story basi wangepaswa pia kufahamu kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi kwenye upande wa pili na si kukaa kwenye upande wa Cassie. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuelezwa. Na ukiachana na taarifa hiyo mpya kwa sasa, kuna hii video ambayo Media Room 101 wameweza kuishare ama imeweza kuchukua nafasi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni moment ambayo Diddy alikuwa kwenye mahusiano na Cassie. So hapa walikuwa kwenye moja event and walikuwa wanafanyia interview Diddy pamoja na Cassie na Vogue, huyu ni reporter wa Vogue. So katika story reporter huyu akamuuliza Cassie, je, kabla amjaingia ndani, yani kwenye event husika ambayo alikuwa anahudhuria wapenzi hawa, kama na kitu chochote cha kuconfess, yani kwa hadharani ama kuzungumza kitu chochote ambacho watu wengi hawakifahamu kutokea kwake. And hili ni swali ambalo Diddy alionekana kupatwa na wasiwasi. Kwanza akamkata jicho reporter, lakini kwa kumtazama hata kwenye video akaonekana kuwa na wasiwasi, yani kama hayupo comfortable kwa swali hilo, na reaction ya Cassie ambaye kwanza alichukua mikono yake akaibana kama kushukuru, huku akisema kuwa mimi yote ninayaweka hapa, akimaanisha moyoni ama rohoni, na kisha akasema kwamba kama sio hapa basi hapa, akielekezea mikono hiyo yote miwili huku akiwa amebana kwenye upande wa kifua cha Diddy. Wote wakacheka kwa pamoja baada ya Cassie kujibu swali hilo in a positive way, yani kama Diddy aliogopa maybe Cassie angeweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Tazama video hii na uweze kushusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
And is there anything that you may want to confess tonight before you go in?
I keep everything right here. Or right here.
Yeah. You angelic all the time.
Get in the know, come on and get the